Kwa majina kamili naitwa Richard Daniel, mimi ni mwongoza watalii na leo tupo na utalii wa kahawa ambao kwa ujumla unabeba vitu vingi ndani. Kahawa kwa upande wa kwetu hapa Meru imekuwa inatengeneza faida kubwa sana, hususani kwenye masuala mazima yanayohusu utalii. Kahawa imetoa fursa kubwa sana kwa wazawa kujipatia fursa ya kujiajiri wenyewe na kujipatia kipato cha kila siku. Hapa kwetu Meru, kahawa imekuwa sasa inaonekana kama ni almasi, kwa sababu imekuwa inatoa fursa kubwa na pana, na kila siku tunazidi kuona faida ya utalii na kahawa. Inavutia wageni wengi kutoka mataifa mbalimbali kuja kujionea jinsi gani kahawa inavyotengenezwa kwa njia za kawaida kabisa. Watalii wanavyokuwa wanakuja kututembelea, wanaangalia jinsi gani kahawa inavyotengenezwa kupitia mashine za asili mpaka kwenda kunywa. Hapa kwetu Meru tumebarikiwa kuwa na hali nzuri ya hewa ambayo inakuwa ina support huu mmea wa kahawa, na kahawa kama kahawa yenyewe imekuwa inastawi kwa ustawi mkubwa sana na ustawi bora zaidi kutofautiana na mikoa mingine. Sasa kwa ujumla zao la kahawa sasa limekuwa ni zao la biashara hususani kwenye masuala yanayohusu utalii. Jinsi gani sasa sisi waongoza watalii tunavyonufaika na hii kahawa ni tunawapata wageni kutoka mataifa mbalimbali kuja kujifunza mbinu bora za utengenezaji wa kahawa mpaka kutumika kunyweka. Kahawa inatengeneza inapanua wigo mpana kwenye masuala ya utalii. Ndani ya kahawa tunapata matembezi, utalii wa matembezi, tunapata utalii wa maporomoko ya maji ambayo tuko nayo huku Meru. Ndani ya kahawa pia tunapata kutembelea vivutio ambavyo viko hapa hapa ndani ya Meru. Mfano, tutaweza kwenda kwenye mlima mdogo ambao tutaweza kwenda kuona ile milima mikubwa ambayo inapatikana hapa kwetu, Mlima Kilimanjaro na Mlima Meru kwa pamoja. So tunaona ni kupitia tu utalii wa kahawa. So kahawa imekuwa inatupatia nafasi kubwa sana ya ajira hususani utalii. Utalii wa kahawa sasa una zaidi ya miaka 10 tangu uweze kutambulika sasa kwa ujumla dunia, kwa hapa kwetu Meru. Kwa sababu mwanzoni wageni walikuwa wanakuja tu wanafanya matembezi ya kutembea, kuzunguka kijijini, kuona maisha halisi ya watu vile wanavyoishi. Lakini watu walikaa pia wakafikiria, kwa sababu hata Ulaya pia kuna sehemu zinalimwa kahawa, lakini wao kule walikuwa wanatengeneza, wanachuma na wanazitengeneza kupitia mashine. Utalii wa kahawa umetoa fursa kubwa, na wageni wamekuwa ni wengi wanaovutiwa na utalii wa kahawa kwa ujumla. Kwa Meru, kwa upande wa kaskazini, Arusha huku, Meru ndo sehemu kubwa inayolima kahawa. Sasa wageni wengi pia wanakuja wanalala ukanda huu wa kwetu. Huku sasa wanavokutana na waongoza wageni, wanawapa sasa zile hizi package za kahawa, na wageni wanakuwa wanazipenda sana kwa sababu wanaenda kuona kitu ambacho kwa kule hawajawahi kukiona. Kwa sababu wao kule wanapotokea ni vitu vingi ni vya automatic, nazungumzia mashine. Lakini kwa kwetu sisi huku vitu vingi ni manually. Ni kila kitu utatumia mikono. Utachuma kwa mikono, utakoboa kwa mikono, utaanika kwa mikono, utazigrade kwa mikono, utazianika na utazianua, utaziponda, utazirosti mpaka mtapata unga wa kahawa, wanasemaga poda, na mtakunywa.
Wageni, Wakaribishwa Tanzania yetu, hakuna matata.
Na tengeru yetu
Kahawa, hakuna matata.
na chai tutakunywa
Tutakunywa na kahawa, hakuna matata.
na kofi
Jambo.
Wageni wengi wanaokuja huku kwetu wamekuwa wanazifurahia sana hizo prosesi zote za utengenezaji wa kahawa, na wamekuwa wanazifurahia kweli. Na hiki imekuwa inazidi kuitambulisha Meru kwamba utalii wa kahawa unazidi kukua siku na siku, siku baada ya siku, na unatoa pia fursa kwa sisi waongoza watalii na makampuni makubwa ya kati na madogo kuutambulisha sasa utalii wa kahawa kama ni sehemu ya utalii Tanzania. Elimu inazidi kukua, watu wanazidi kutambua na watu wanazidi kuona pia jinsi gani utalii wa kahawa unakuwa. Uelewa umekuwa sio mkubwa sana na wala sio mdogo sana, upo katikati, kwamba utalii wa kahawa unazidi kukua kila itwayo siku. Na kikubwa, watu wengi huwa wanashirikiana, huwa hafanyi mtu mmoja kwenye masuala ya utalii wa kahawa, huwa inafanyika ni kama team ya ma local guides kuungana pamoja na kufanya pamoja. Kwa hiyo utalii pia wa kahawa unazidi kukua kila itwayo siku, na matokeo yake tunazidi pia kuyaona kwa sababu wageni wanakuwa wanaongezeka kila siku kulingana na utalii wenyewe ulivyokuwa unawashawishi na mvuto mkubwa kwao.
Kutazama maajabu.
Watu wengi waliachana na zao la kahawa baada ya mporomoko wa bei. Ndio maana watu wengi walikaa chini, wakabuni, wakaangalia ni mbinu gani itakayo wapatia kipato. Lakini watu walikaa tena wakafikiri pia kuna utalii wa kahawa nao utafanyikaje? Wale watu wanaoongoza watalii, hawa ma local guides, wakaamua kuanzisha vikundi vya kwao, kuungana pamoja, kuutambulisha utalii wa kahawa na kurudisha tena zao la kahawa kwa leo ni sehemu ya biashara. Kwa hiyo imekuwa ni faida pia kwa waongoza watalii na wakulima wa kahawa. Japokuwa swala la kahawa bado halijapewa kipaumbele kama ilivyokuwa mwanzo. Sisi kama ma local guides tunachokifanya ni kuitoa elimu ya kahawa na faida za kahawa, kwa sababu kahawa inaelekea kupotea. Sasa sisi ambao tunakuwa tunawatengeneza kuwaongoza wageni, na wageni wameshakuwa sasa wamepata ule mwangaza wa elimu ya kahawa, tunachokifanya ni kuwatembelea wakulima wa kahawa ambao waling'oa zao la kahawa na kuwaelimisha kuwa kahawa inarudi sasa kuwa tena sehemu ya biashara kupitia utalii. Na tunaona matokeo yake, wakulima wengi sasa wamerudi kupanda kahawa na wanakuwa sasa wao wanakuwa wanalenga tu kwenye swala la biashara. Tumekuwa tunapokea wageni kutoka mabara mbalimbali, nchi mbalimbali za dunia, kutoka mabara mbalimbali kuja kujifunza namna gani ya utalii wa kahawa unavyofanyika, jinsi gani hatua za utengenezaji wa kahawa mpaka kunywa kwa njia za kienyeji ambazo sio njia za kisasa. Kuja kujifunza na kuona jinsi gani tunavyofanya utalii huu wa kahawa. Na wengi wamekuwa wakitoka huko wanakotoka kwenye manchi ya kwao, wanakuja kujifunza kwetu na wanafurahi mno. Wanakuwa ni mabalozi wazuri wa nchi ya kwetu kupitia utalii wa kahawa. Kuanzia mwezi wa 5, wa 6, wa 7, wa 8, wa 9 mpaka mwezi wa 11 huwa tunasemaga ni high season, ni kile kipindi cha wageni kufika kwetu Tanzania kwa wingi, hususani mkoa kwetu wa Arusha. Wageni wa huwa wa mataifa mbalimbali huwa wanaingia kuja kujifunza Na kuenjoy aina za mbuga za wanyama tulizonazo, pia utalii wa kahawa ambao unaopatikana hapa kwetu Tanzania.